Kelele ya kwanza kwa wifi yake. Ni kawaida kwa ndugu na jamaa kupenda kutembeleana, hasa kwa wale wanaokaa mjini na asili yao ni kijijini. Huwa ni kawaida sana kwa ndugu zao kutoka kijijini na kwenda kuwatembelea mjini, wakiamini kwamba mjini kuna maisha mazuri kuliko kijijini walikotoka. Hili jambo ndilo lilokutanisha familia ya Rifath Alhaji ambaye alikuwa ni mkazi kutoka Dodoma, yaani mgogo wa asili, na alikuwa akiishi maeneo ya Songea mjini, huku akiwa ameshaoa mke wake mzuri aliyefahamika kwa jina la Latifa, mtoto wa mzee Mpango kutoka Lindi, mwenye asili ya Kingindo kabisa. Yani tuanze kuyaona maisha yao yalivyokuwa. Ni miaka miwili ilipita, Latifa na Rifath walianza kuoana. Ndoa yake ilikuwa yenye nderemo na vifijo iliyofanyikia katika mji wa Ntyuka katika mtaa mmoja uitwao Mtaa wa Kumbukumbu. Katika harusi hiyo iliyofanyika maeneo ya kijijini sana, yalikuwa na amsha amsha na kila mtu alifurahia sana kumuona Rifath akichukua mwanamke mzuri sana na kufunga naye pingu za maisha. Amida yuko wapi? Aliuliza Rifath kumtafuta mdogo wake ambaye muda wote wa sherehe hakuonekana, ilhali ilikuwa anaishi pale pale nyumbani kwa mzee Alhaji. Sijui yuko wapi, labda huko ndani, mama Rifath alimjibu swali lile na kuondoka kwenda kumtafuta Amida ndani ya nyumba. Ipo ndo mdogo sana, na nyumba hiyo yenye matofali ya kuchoma isiyokuwa na umeme wala maji. Baada ya mama Rifath kufika kule ndani, alimtafuta sana binti yake, lakini hakuweza kumuona. Ikabidi azunguke zunguke katika shamba lao lililowazunguka. Amida, mama aliita kwa nguvu katika shamba bila kumuona binti yake. Amida, Amida, alizidi kuita akijua lazima atakuwa hayuko mbali. Ghafla walitokea watoto wawili wa kiume wakikimbia kuwahi katika sebene la sherehe hiyo na kumkuta mama akizidi kumtafuta bintiye. Mama Rifath, shikamoo. Walimsalimia. Marhaba, kwema? Kwema mama, unamtafuta dada Amida? Alimuuliza mtoto mmoja katika watoto wale wawili. Ndiyo mwanangu, hata sijui ameelekea wapi, wakati kaka yake anamsubiria kwenye harusi. Alimuona kule kaka chini ya mti ule pale mama, alisema yule dogo, huku akinyoosha kidole kuelekeza katika mti mmoja ambao ulikuwa mbali kidogo kwenye shamba lingine ambalo sio la familia hiyo. Anafanya nini sasa kule kote? Huyo mtoto mjinga sana, mama alisema kwa hasira na kuanza kutembea kuelekea katika shamba lile kwa mwendo wa haraka usiokuwa na mfano. Asanteni wanangu, alisema huku akielekea katika lile eneo. Hata hivyo, baada ya dakika mbili mama alikuwa ameshafika pale kwenye ule mti, akazunguka na kumkuta binti akiwa anaongea peke yake huku akipiga fimbo kwenye ardhi. Sitaki, Staki, staki, alikuwa Amida anaongea peke yake akiwa ameketi chini ya mti ule kwenye nyasi fupi zilizokuwa zimeota pale. Ilibidi mama amsikilize binti yake kwamba kwa nini anaongea peke yake, lakini kwa bahati mbaya chafa ikamjia akapiga cha. Hali ilimfanya binti ageuke nyuma na kumtazama mamaye. Mama alishangaa sana pale binti alipomgeuzia macho, kwani alikuwa amejaa machozi kwenye mashavu yakimtiririka sana, hata macho yalikuwa mekundu kuonyesha alikuwa amelia kwa muda mrefu. Amida, mama aliita kwa mshtuko. Unalia nini? Aliuliza, lakini binti alikaa kimya huku akiyashika shika majani chini na kuangalia chini kwa aibu. Nielezee kilichokuwa huku ni nini na unalia ni kwa nini, wakati kaka yako anakusubiria kule kwenye harusi? Anasema wewe lazima uwepo ndio mambo yanoge. Hapana mama, siendi kule, alisema binti huku akijifuta machozi yalikuwa yakimtiririka. Kwa nini usiende? Hivi wewe una matatizo gani Amida? Hivi kweli hauoni haja? Watoto wa majirani ndio wanatusaidia kazi kila siku, alafu wewe unakaa tu hapa unajifanya mtoto mzuri. Kwanza unalia nini? Au ndio wanaume wako wameshakusumbua? Twende bwana, alisema mama na kufunga mtandio kiunoni vizuri. Mama bana, niache mimi nikae hapa hapa, sitaki kwenda kule. Mama alipata hasira, akatembea mbele kidogo na kuchukua bonge la fimbo, akaenda kumkandamiza binti yake. Pwa pwa, inuka, twende nyumbani. Kila neno alilotamka na fimbo yake kwenye mgongo wa binti. Amida aliinuka kwa uoga akaanza kukimbia, na mama alikuwa hapa nyuma akimkimbiza kwa sababu ni mtoto wake wa pekee wa kike, na Rifath alikuwa mtoto wa kiume tena naye wa pekee, hivyo alikuwa na watoto wawili tu, tena walipishana kirefu sana. Rifath alikuwa na miaka 26 na Amida akiwa na miaka 17 tu. Sasa baada ya mama kumkimbiza binti, walienda mpaka nyumbani. Ikabidi binti anawe uso vizuri na akaingia kwenye shamra shamra kusaidia kazi. Alichukua chakula akampelekea kaka yake na soda, maana alijua soda alizozipenda kaka yake. Amida, ulikuwa wapi? Mbona nimekuulizia muda mrefu sana? Rifath aliuliza, lakini Amida alimtazama tu na kuondoka bila kujibu chochote. Rifath, mbona mdogo wako amekuangalia hivyo? Anakuheshimu kweli? Aliuliza mke aliyekuwa anaolewa ambaye ni Latifa. Haina shida, nafikiri tu ni kupevuka kuna msumbua, alijibu Rifath. Baada ya shamra shamra za kufunga ndoa, ilibidi Rifath amfuate mamaye na kuanza kumuuliza maswali machache. Mama, muda ule Amida alikuwa wapi? Eti nilienda kumkuta kule kwa mama Anodi akiwa analia vibaya sana, sijui ana tatizo gani, alisema mama. Okay, achana naye, akiwa ataacha. Kesho yake Rifath na Latifa walipanda gari na kwenda Songea ambapo ndipo Rifath alikuwa akifanya kazi.
Ni baada ya miaka miwili sasa tangu ndoa ile ifungwe. Rifath hakuwahi kurudi kusalimia nyumbani kwao, ila mara kwa mara mkewe alikuwa akija kuwasalimia. Alafu pia hawakufanikiwa kupata mtoto hata mmoja. Sasa wakati wakiwa nyumbani, Amida alimpigia simu kaka yake. Halo, alisema Rifath. Halo kaka, shikamoo. Amida naye alitamka maneno hayo. Marhaba mdogo wangu, vipi mzima? Mimi mzima kaka, mbona hutaki kuja kututembelea hata kutusalimia tangu uoe jamani? Umekuwa huko tu nyumbani, hataki kuja, unamtuma tu wifi, alisema binti. Ah, unajua kazi zimenibana sana, nitakuja kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa 5? Binti aliuliza. Ndiyo, nitakuja huko. Ya, ni mbali sana kaka, nataka uje mapema kaka, nimemiss, alisema bintiye huyo. Ah, sawa, nitakuja mwezi huo. Mbona kigugumizi kaka? Nakwambia kwamba nimemisi alafu uelewi au upo na wifi sasa hivi? Aliuliza binti. Ndiyo, unajua haya maisha. Vipi, umeshapata kazi ya Amida? Rifath aliuliza kuuliza maswali ya kistaili huku akimtazama mke wake kama akasikia maneno ambayo binti alikuwa akimwambia kaka yake. Hapana, sijapata kaka. Hebu ondoka hapo, wifi alipo, alafu nitataka nikwambie kitu changu, alisema Mida. Kweli Rifath aliinuka taratibu akatoka nje huku akiwa anaongea na simu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba nikutafutie kazi, utakuja huku? Aliuliza Rifath. Kaka, sitaweza kuja. Kwa nini sasa? Siku hizi tangu uoe siutaki kunipa haki yangu jamani. Da, ami unanikumbusha mbali, sitaki bwana. Mimi nataka si ulisema nikishaoa tutaachana jamani? Au ndio unataka tena jamani? Ndiyo, mimi nahitaji kukusahau, lakini wewe ndio ulinivunja bikra yangu. Napata shida sana na natamani uje hata uninyonye maziwa tu. Tena siku hizi yamekuwa makubwa mazuri ya kunyonya kabisa, alisema binti. Jamani Amida, Amida, alisema mtaalamu kwa hisia, huku akikumbuka laana aliyowahi kuifanya na mdogo wake kipindi tangu zamani. Mara alisikika kwa nyuma Latifa, mume wangu, akiwa anaitwa na mkewe. Aligeuka na uongo na kumtazama mke wake, akamkuta mke kashika kiuno anamtazama sana.